Achana na matokeo ya Yanga kufungwa 0-2 na wageni wao Vipers FC, ukweli ni kwamba wananchi siku ya Jumamosi walifunika katika suala zima la kuhitimisha kilele cha tamasha la wiki ya mwananchi. Kabla ya Yanga kupoteza mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Vipers, zilifanyika burudani kadhaa ikiwamo utambulisho wa mastaa wa kikosi hiko, ambapo miongoni mwa wachezaji walioteka show wakati wa utambulisho ni wachezaji wapya akiwamo Stephane Aziz Ki na Bernard Morrison. Aziz Ki ambaye amejiunga na Yanga akitokea ASEC Mimosas alikuwa mtu wa mwisho kutambulishwa na kushangiliwa kwa shangwe kubwa uwanja mzima. Kabla ya Aziz Ki alitanguliwa na Morrison ambaye alianza kwa kuwaomba radhi mashabiki wa Yanga akisema, na nukuu kile ambacho amekisema Bernard Morrison: "Nisameheni, najua niliwaudhi wakati naondoka. Niliwahi kusema kwamba nimeenda Simba ambapo ni chuo kikuu cha soka Tanzania. Sasa niwaambie kwamba nimerudi Yanga kuja kusomea Masters. Hiki ndiyo chuo kikubwa kabisa. Nimefurahi kuona kocha mkubwa Afrika Pitso Mosimane yupo hapa. Nimwambie tu amekutana na kocha bora wa Tanzania Nasreddine Nabi." Anamaliza kunukuu hivyo bwana Bernard Morrison. Baada ya kuzungumza hayo, Morrison aliibua shangwe uwanja mzima, ambapo mashabiki walimshangilia na kuonesha kwamba wamemsamehe. Wengine walioibua shangwe wakati wa kutambulishwa ni Yannick Bangala ama Litombo, Faisal Salum Feitoto, Fiston Kalala Mayele na Gael Bigirimana. Surprise ya Manara. Wakati wengi wakifahamu kwamba Haji Manara ambaye amefungiwa kujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka miwili kutokana na kukutwa na hatia ya masuala ya kinidhamu dhidi ya rais wa shirikisho la soka Tanzania ndugu Wallace Karia, ambaye alifanya utovu huo wa nidhamu Julai 2 mwaka huu katika mchezo wa kilele ama wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam FC ama wengi hupenda kuliita kombe la FA, ambapo adhabu yake ilitolewa Julai 21 mwaka huu. Alisema hatakiwi kujihusisha na masuala ya soka, hivyo hata kuwapo katika tamasha la Mwananchi, lakini aliibuka. Manara aliingia uwanjani akisindikizwa na walinzi, kisha akachukua jukumu la kutambulisha kikosi cha Yanga kuanzia benchi la ufundi hadi wachezaji. Kisha akaaga akisema anaondoka, kwani alialikwa kuwa mshereheshaji tu katika tukio hilo na anakwenda kuwa MC katika tukio la harusi huko Kigogo. Mchezo ulivyokuwa, kikosi cha Yanga kilianza kikiwa na wachezaji wote ambao walicheza msimu wa 21-22, huku wapya wote wakianzia bench. Kumbushe tu wachezaji wapya wa Yanga imekamilisha usajili wa wachezaji watano wapya ambao ni Stephane Aziz Ki, Gael Bigirimana, Bernard Morrison, Joyce Lomalisa na Lazarus Kambole. Mapema tu dakika ya kwanza Vipers walipata bao kupitia kwa Milton Karisa. Timu zikaenda mapumziko matokeo yakiwa 1-0, Yanga wakiwa nyuma, Vipers wako mbele. Kipindi cha pili mapema tu kocha Nasreddine Nabi akafanya mabadiliko kwa wachezaji kadhaa, mabadiliko ambayo aliwaingiza Stephane Aziz Ki, Fiston Mayele, Gael Bigirimana na Joyce Lomalisa, wakachukua nafasi za Jumaa Shaban Soda Bemba, Salum Bakar Sure Boy, Dennis Nkane na Heritier Makambo. Dakika ya 63 Vipers waliandika bao la pili kupitia kwa Bright Aukan kwa mkwaju wa kona iliyokwenda moja kwa moja na kumshinda Djigui Diarra. Licha ya kupoteza mchezo huo sasa, Yanga ilitoa burudani kwa kuonyesha namna ambavyo wachezaji wanapigiana pasi za macho na kusaka ushindi ambao ulikuwa mgumu kwao.
Miongoni mwa wachezaji ama mastaa waliokuwa bora katika mchezo huo na kivutio kikubwa ni Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na jukumu la kupiga mipira yote iliyokufa na Bernard Morrison ambaye alianzia benchi akichukua nafasi ya Farid Musa dakika ya 65. Nabi aahidi ushindi ngao ya jamii. Baada ya mchezo huo wa Jumamosi, kocha Nasreddine Nabi alinukuliwa akisema, kupoteza mchezo inaonyesha namna ya kwamba tunahitaji kujiandaa zaidi, hivyo tunatarajia kurekebisha makosa na kushinda mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Simba. Ikumbukwe Simba na Yanga zitakutana Agosti 13 mwaka huu katika mchezo wa ufunguzi wa pazia la ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu mchezo wa ngao ya jamii. Kikosi cha Yanga kwa msimu wa 22-23 kinatarajiwa kuwa namna hii. Makipa ni Djigui Diarra ambaye anatumia jezi nambari 39, Abu Twalibu Msheri ambaye yeye anatumia jezi 28 nambari hiyo, pamoja naye Eric Johora ambaye anatumia jezi nambari 38. Mabeki watakuwa Bakari Nondo Mwamnyeto anayetumia jezi nambari 3, Kibwana Shomari anatumia jezi nambari 15, David Bryson jezi nambari 22, Abu Twalib hapana, ni Abdalla Shaib Ninja jezi nambari 23, Ibrahim Bacca jezi nambari 2, Dickson Job jezi nambari 5, Joyce Lomalisa jezi nambari 13 na Jumaa Shaban anayetumia jezi nambari 21. Viungo ni Faisal Salum Feitoto jezi nambari 6, Yannick Bangala jezi nambari 4, Bernard Morrison jezi nambari 33, Farid Musa jezi nambari 17, Gar Bigirimana jezi nambari 34, Zawad Mauya jezi nambari 20, Dennis Nkane jezi nambari 16, Khalid Aucho jezi nambari 8, Saluma Bakar Shwaboy jezi nambari 18, Jesus Moloko jezi nambari 12, Dickson Ambundo jezi nambari 37 na Stephane Aziz Ki jezi nambari 10. Washambuliaji watakuwa ni Yusuf Athman jezi nambari 14, Crispin Ngushi jezi nambari 30, Heritier Makambo jezi nambari 19, Lazarus Kambole jezi nambari 7 na Fiston Kalala Mayele jezi nambari 9.